Karibu tena ndugu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu vya maombi. Naitwa Mchungaji Luckson, natokea Kigoma. Tuna muhula mzuri wa maombi na ningetamani kuendelea kukaribisha kwa kadri jinsi ambavyo Mungu atatupa neema katika kipindi hiki. Tuna siku 40 za kufunga pamoja na kuomba. Siku 40 sio kitisho sana kwa sababu mantiki ya maombi haya hayapo katika muda huo mrefu, lakini ni kipindi ambacho tumekitenga ili kwamba aidha kama familia au individual, kila mtu binafsi binafsi. Ni kipindi ambacho bado tupo kwenye majira ya Januari, bado tupo kwenye mwezi wa kwanza katika mwaka huu wa 2023, na tunaweza tukasema kwamba anza vema na Bwana au anza mwaka na Bwana. Kwa hiyo tuna kipindi tumekitenga kwa siku 40. Ni kipindi cha kutafuta uso wa Mungu, ni kipindi cha kuomba. Tuna miezi 12 mbele. Tumeshaanza mwezi wa kwanza, actually tuna miezi 11 mbele. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na Mungu. Una mipango mingi, una malengo mengi, kuna matazamio mengi ulionayo, ni vizuri kuanza na Bwana. Na tukaona ni vema kutenga kipindi cha siku 40 kwa ajili ya maombi ya kufunga na kuomba. Na leo ni siku yetu ya pili. Kwa hiyo haujachelewa, unaweza kukaribishwa, unaweza kujiunga na sisi na utakuwa unajua kwamba kila siku unaombea nini. Kwa mfano ukifuatilia video hii utagundua kwamba sisi tumeombea nini. Kwa hiyo yale maombi utayachukua pia, yanaweza kuwa sehemu yako. Lakini pia mwishoni mwa kipindi hiki nitakuombea maombi hayo hayo ambayo sisi pia tunaendelea kuomba katika mfululizo au katika kipindi hiki cha majira haya ya mwezi wa kwanza. Karibu sana ndugu na mtazamaji. Jana ilikuwa ni siku yetu ya kwanza, leo siku yetu ya pili. Siku ya kwanza tuliona kuangalia misingi ya imani na tukagundua ya kwamba kila mtu anayekwenda mbele za Mungu ili kuomba, jambo la kwanza lazima aamini kwanza kwamba Mungu yupo. Na hii ni kwa sababu kuna watu wengi, ni kweli tunazo dini na tuna makanisa, tuna watumishi na tuna interest mbalimbali katika makanisa. Wengi bado wanakwenda mbele za Mungu, lakini hakika ya uwepo wa Mungu juu yao, hakika ya uwepo wa Mungu katika maisha yao bado ni mdogo. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba hakikisha nafsi yako inajiridhisha kwamba Mungu tunayemuomba yupo na anawapa thawabu wale wote wanaomtafuta. Leo tulikuwa na maombi na prayer point zetu zilikuwa mbili, au maeneo yetu ya maombi yaligusa sehemu mbili katika swala zima la imani. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 31 na mstari wa 32. Biblia inasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kiufupi sana katika andiko hili, Yesu anamwambia Petro, ambaye jina lake hapa ametumia neno Simon au ametumia jina la Simon. Anasema, Simon, shetani amewataka ninyi. Ndugu mtazamaji, uwe na uhakika katika maisha tunayoyaishi, malengo yako, mipango yako, matazamio yako na imani yako, yote Mungu anataka kuyatimiza kwako. Lakini kuna shetani nyuma ya pazia anatamani asifanikishe kila mpango ulionao. Anatamani mambo yako yavurugike. Anatamani vitu viende shagarabagala. Sina muda wa kuweza kusema, ni kipindi kifupi ili niweze kuomba pamoja na wewe. Lakini nyuma ya pazia la mambo usiyoyajua, mambo yasiyoonekana kwa macho, kuna kitu kinaitwa shetani, na chenyewe hakitaki kufanikisha maisha yako, hakitaki kufanikisha mipango, hakitaki kufanikisha yale matazamio ulionayo. Na imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo ambayo wewe unataka yatokee baadaye. Na jana niliwashirikisha kwa sehemu kidogo kwamba ili mambo yako yaweze kutokea vizuri, hakikisha imani yako ina chembechembe zilizojaa nguvu ya Mungu, kwa maana ya kuupendeza moyo wa Mungu. Sasa leo nataka nikuonyeshe mambo mawili ambayo ni msingi katika maombi yako ili imani yako ikomae na uweze kuvuka kwenda ng'ambo. Ni maombi yangu na ni matarajio yangu, baada ya kipindi hiki cha dakika chache sana, imani yako itavuka kwenda ng'ambo. Ninajua hali unayoipitia saa hii, ninajua mazingira tulionayo. Kila mwanadamu chini ya jua ana majaribu yake, ana mapito yake, na mbaya zaidi ni kwamba hatufanani katika majaribu yetu au katika mapito yetu, lakini kila mmoja anapaswa kutumia teknolojia hii ya imani ili kuvuka kwenda ng'ambo. Siku moja Yesu alikuwa anavuka na wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke twende ng'ambo.
Kwenda ng'ambo ni nini? Maanake kwenda kwenye hatima yako, kwenda kwenye mahali ambako Mungu alikusudia ufike. Kila mwanadamu chini ya jua alipozaliwa, alizaliwa na package ya Mungu na kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu. Lakini kuyafikia yale mapenzi ya Mungu yako ng'ambo. Kuna kitu kiko ng'ambo ya maisha yako, kuna furaha yako, kuna amani yako, kuna vitu vya aina mbalimbali. Na usizimie moyo wala usikate tamaa kutokana na mazingira unayoyapitia sasa hivi. Ninajua kwamba kuna vitu vingi. Leo wakati tunaomba kanisani, tumeomba kwa sehemu kubwa sana, tukagusia hata masuala ya mavazi tofauti tofauti ambayo tunakuaga nayo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna picha kama ya kwako, hivyo jinsi ulivyo, upo kimwili na upo kiroho. Kuna mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho yanadhihirishwa katika ulimwengu wa mwili. Lakini nataka nikutie moyo kwamba kupitia imani hii na kupitia maombi haya kwa siku hizi 40, kwa kadri Mungu atakavyokujalia utavuka, na ninaamini ya kwamba utavuka kwa msaada wa Mungu, kwa sababu ndani yako itajengeka imani. Sasa unapovuka kwenda ng'ambo, kuna majaribu mawili. Kuna majaribu mengi sana yanayotaka kuzuia imani yako, kwamba usifikirie tena kile unachokifikiria. Kuna watu saa hii naongea na nyie, kuna mawazo mlikuwa nayo na mipango mlikuwa nayo, lakini saa hii hamfikirii tena, mmekwisha yaacha. Lakini nataka nikuambie kuna imani inayoweza kufufua matarajio yako, inayoweza kufufua ndoto zako, inayoweza kufufua hatima yako. Yesu alipoambia na tuvuke kwenda ng'ambo, unajua kitu alichokutana nacho katikati? Walikutana na dhoruba, walikutana na mawimbi, walikutana na upepo. Na kuna aina mbili za upepo ambazo leo tulizishughulikia, na mwisho wa kipindi hiki nitakuombea na wewe pia, ili kusudi Mungu akuvushe katika aina hizi mbili za upepo. Upepo namba 1 unapatikana kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 18 na mstari wa 19. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa na watoto, na watoto wake walikuwa wamekusanyika sehemu fulani kwenye nyumba ya mdogo wao, walikuwa wanakula na kunywa divai na vitu vya aina mbalimbali, walikuwa wanasherehekea. Tafsiri yake nini? Maisha yalikuwa yanaendelea, kama jinsi ambavyo hata wewe sai unakula, unakunywa na kuna maisha yanaendelea. Lakini kuna kitu ambacho shetani huwa anakitumia kama advantage kwenye maisha ya imani ya watu wa Mungu. Unajua ni kitu gani? Biblia inasema mara, kuna neno mara, maanake ghafla kuna upepo ukavuma kutoka jangwani. Biblia inasema ukaipiga ile nyumba pande zake zote nne, ikaanguka, watoto wale wote wakafa. Ninachotaka kuzungumzia nini? Katika maisha ya mwanadamu kuna matukio yanaitwa matukio ya ghafla. Kuna vitu vinatokeaga ghafla. Ni kweli kabisa kwamba hatuwezi kupanga kila kitu. Sisi sio Mungu, sisi sio malaika. Lakini matukio ya ghafla yanapotokea kwenye maisha yetu, kuna mambo mawili. Kuna Mungu kujitwalia utukufu au kuna shetani kujitwalia nafasi ya kukudidimiza. Matukio mengi ya ghafla yanapotokea, kwa sababu tumetazamia hiki, nimetazamia hiki kwamba mwezi huu kuja kufikia mwisho wa mwezi kuna kitu fulani Mungu atafanya au kuna kitu fulani nataka nifanye, lakini kuna mambo yanatokea yanaitwa mambo ya ghafla. Mambo ya ghafla mimi wakati tunaomba leo nikaipa jina mauti ya ghafla. Kuna vitu vinatokea ghafla kwenye maisha yako, lakini vikiua ndoto, yani kuna jambo likikutokea basi unaua ndoto yako nzima, ile inaitwa mauti ya ghafla. Na kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu wa 2023 usiwe na mauti ya ghafla. Lisitokee jambo kwenye maisha yako likaua ndoto yako nzima. Kuna watu wamejenga ndoto kwa miaka 20, kuna watu wamejenga hatima zao kwa miaka 15, kuna watu wamejenga mahusiano, kuna watu wamejenga ndoa miaka 10. Linatokea jambo hili moja linaua mambo yote ya miaka 10. Kuna jambo inawezekana umetengeneza misingi ya biashara, umeanza biashara sehemu fulani, umechwazika na hiyo biashara, jasho limekutoka kwenye biashara, miaka 15 unaweka msingi wa biashara yako. Siku moja kuna upepo unavuma, unapiga pande zote, kila kitu kinasambaratika. Haya ni maombi yetu tunapoendelea kwenye mfululizo wa maombi ya siku 40, kwamba Mungu akutetee na Mungu akupiganie, pasiwepo na jambo la ghafla. Yote yatakayokuja katika upepo wa ghafla, katika mauti za ghafla, yakukute umeimarika. Yesu anamwambia Petro, ninakuombea ili kusudi wakati wa mapito utakapopitia utaokoka na utaimarika, lakini utakapoimarika pia imarisha pamoja na wenzako. Aina ya pili ya upepo ambao ulitokea katika kitabu cha Ayubu upo kwenye sura ya 30 mstari wa 15. Anasema kwamba heshima yangu imefukuzwa kama upepo Kutokana na vitisho. Anasema vitisho vimenigeukia na vikaanza kuifukuza heshima yangu kama vile upepo. Kuna baadhi ya vitisho vinatokea, unaona hofu na uoga katika kufanya mambo fulani, au unaogopeshwa na aina fulani ya maisha. Kuna sauti za watu zinakuogopesha. Hivi ninavyoongea, kuna watu ambao hatuwezi kufanya jambo la aina yoyote kwa sababu sauti zinazotuzunguka ni nyingi. Angalia wewe, umefanya hiki, kimetokea vile, kimetokea yale, yametokea haya. Kuna mambo kibao yanazunguka sura yako, yanazunguka ufahamu wako, kiasi kwamba hauwezi tena kusimama kwenye ile ndoto uliyokuwa nayo. Biblia inasema kwamba heshima yake ilikuwa inafukuzwa kwa ajili ya vitisho. Kwa kadri vitisho vinavyoendelea kutokea kwenye maisha yako, kuna kitu kinaondoka, kuna heshima inaondoka. Na unajua katika maisha ya mwanadamu, ikiondoka heshima, hata kama ikibaki pesa si kitu. Mtu anatakiwa kuheshimiwa. Ukiwa na pesa uwe na heshima, ukiwa na kazi uwe na heshima, ukiwa na huduma uwe na heshima. Lakini heshima, pazia la heshima likitoka namna hii, maana yake uwe na uhakika kwamba uwe na pesa, uwe na vitu gani, uwe na magari, uwe na majumba, lakini kama hakuna heshima ndani ya maisha yako, kuna kitu fulani kinapotea. Ni maombi yetu kwamba katika season hii ya siku 40 Mungu akurejeshe heshima. Kuna heshima katika ndoa zetu, kuna heshima katika familia zetu, kuna heshima katika jamii zetu, kuna heshima katika ofisi yako kazini, kuna heshima katika biashara yako, kuna vitu vya aina mbalimbali. Na shetani hupenda kutumia vitisho vya aina mbalimbali, aidha kutoka kwenye ulimwengu wa giza kupitia binadamu au kupitia hali za uchumi na vitu vya aina mbalimbali, ili utishike, na ukitishika maana heshima yako imeondoka. Leo maombi yetu ni mawili. Jambo la kwanza, mambo ya ghafla yanapotokea kwenye maisha yako ya kukuta umeimarika. Lakini namba mbili, vitisho vya aina mbalimbali vinavyoondoa heshima yako visitokee kwa ajili ya mwaka huu wa 2023. Ninaamini kwamba uko tayari tuweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na kila ambaye anafuatilia maombi haya, e Bwana, kwa muda wa siku hizi 40. Naamini kwamba Mungu umetuita ili tuje mbele zako, tuje mbele za kiti chako cha rehema, tuje mbele za uso wako ili utusaidie, e Bwana. Baba, kwa mwaka huu tunaomba katika jina la Yesu Kristo, mauti za ghafla kwenye maisha yetu, mauti za ghafla kwenye afya, mauti za ghafla kwenye ndoa, mauti za ghafla kwenye biashara, mauti za ghafla kwa watoto wetu. Mtoto alikuwa anasoma vizuri, alikuwa anaendelea vizuri, ghafla kuna jambo fulani linatokea. Biashara ilikuwa inakwenda vizuri, ghafla kuna jambo fulani limetokea. Oh, ndoa ilikuwa inakwenda vizuri, ghafla kuna vitu vinatokea kwa ghafla kama silaha za mauti na kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo naikemea hiyo roho kwa mwaka 2023. Lakini pia Mungu, kila jambo lililotengenezwa kuzimu kwa ajili ya kutuondolea heshima zetu katika maisha yetu, kuondolea mavazi ya heshima katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, roho yoyote na silaha yoyote iliyotengenezwa kutoka kuzimu, iliyotengenezwa katika ufalme wa giza kwa ajili ya kushambulia familia yako, kwa ajili ya kushambulia afya yako, kwa ajili ya kushambulia ndoto yako, kwa ajili ya kushambulia hatima yako, katika jina la Yesu, ili ukose heshima, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaikemea na ninatamka kwa imani, heshima yako mwaka 2023 irejee. Mipango ambayo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yako iwe ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.